Kwa nini umekuja? Juma, hapana. Ngoja, ngoja. Wewe Juma, unajua nimetumia shilingi ngapi? Nimetumia milioni 30. Juma, nimetumia milioni 30. Nimetumia milioni 30. Juma. Juma, nimetumia milioni 30. Milioni 30. Milioni 30 kuandaa. Nimeshaongea na namwambia mwanasheria. Naongea na mwanasheria muda si mrefu. Tena ngoja niongelee hapa.
Mwijaku,
Hawa vijana, Sheikh, tunaishi katika mtihani mzito.
Mwijaku,
Ameniomba radhi lakini sijaridhia radhi.
nisikilize Mwijaku, yule Juma mwache eh?
Ndio. Kabisa.
Sikiliza, kwa sababu wewe, nisikilize mimi eh?
Ndio.
Kwa sababu nisikilize Mwijaku eh?
Ndio.
Nisikilize kama ulivyosema wewe, usiongee lolote kuhusu yule bwana.
Ehe, Juma anakimbia huyo. Na Kajala ana nia njema ya kuhakikisha kuwa maisha yake anamaliza akiwa na Kajala. Sisi marafiki wa Rajabu tukamwambia hapana, kama una nia njema basi lazima uhakikishe kuwa unafata taratibu za dini ya Kiislamu, mwenendo wa Kiislamu.
Naam,
Kwa hiyo nimemwambia siwezi kuingia kwenye upande wa Kajala, familia yake sijui, yeye ndo anaweza kuambia kama tukitaka kuishi pamoja basi inabidi tu kubadili dini. Kwa hiyo hiyo sipasi kumwambia mimi hapa, anapaswa yeye Harmonize yule mshenga wake ambaye atakayemtuma ndo aende kusema bwana amesema hataki kuingia kwenye dini kama hujabadili dini, ili yeye afuate taratibu ambao utaratibu sasa siwezi kumwambia mimi, ila tulichofanya hapa si kumwombea dua Rajabu, Harmonize na vijana wote ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Mimi ni miongoni ambao nipo kwenye ndoa, naona faida ya ndoa. Rajabu nyota yake ni kubwa. Niliongea na Mazinge off mic jana usiku, niliongea na Sheikh Mazinge. Tena Sheikh Mazinge sijui nikuombe hapa kama itakupendeza, nakuomba Sheikh Mazinge, kwa sababu tunaongea sisi vitu vikubwa. Mimi nimeishi na watu wengi na ninapopata mtu ambaye ana kitu, niliongea na Sheikh Mazinge miongoni mwa vijana wake ambao wanasema wana nguvu na wakitulia, wakikaa kwenye mstari watakuwa na mambo makubwa. Unakumbuka tuliongea hivi?
naam, naam.
Na nilifikisha ujumbe, nilimwambia Harmonize haraka baada ya shughuli ya Rufiji ambayo jana alikuwa Rufiji, leo ndo anarudi.